Oi, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kuweka mambo wazi. Tunajua kabisa jana kulikuwepo na bori la maana, mpira wa maana kweli kweli. Kama unavyoona hapo, unamwona Azizi Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello. Ni wachezaji ambao ni mainspector, wanacheza boli kweli kweli. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend, na ukae kwa kutulia, utulize simu yako uendelee kushuhudia mambo mazuri kutoka Jado Trend. Tunajua jana ilikuwa mechi ya Coastal Union pamoja na Young Africans. Jamani, kwa hii Yanga ambao mimi nimeiangalia, jamani, bora tu tuiache. Kwa upande wangu lakini sijui mashabiki wanasemaje au wana maoni gani. We kama mwana Yanga unaruhusiwa kucomment hapo kwenye comment section ukaizungumzia Yanga ambayo unaiona wewe. Unajua mimi Yanga naifananisha na timu moja fulani hivi. Nadhani hata una plan naifananisha na timu fulani hivi, timu inayocheza cheza timu za nani kule, lakini ndio hivyo basi. Nisiseme kwamba labda mimi ni mshabiki wa Yanga sana, hapana. Ila Yanga, kwa Yanga ambayo naiona mimi sasa hivi ni Yanga ya mbele sana, ya mbele sana. Tukio mojawapo ambalo mpaka sasa hivi naweza nikaligusia hapo, unakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga. Ukiangalia vizuri hapo kuna wachezaji zaidi ya 9 wanakaba mtu mmoja, wanamkaba nani? Shalulile. Kwa ni vana kwamba ni sana kwamba yani watu wanacheza yani kwa kuforce mtu mmoja mmoja. Na hiyo jana kitu ambacho kimetushangaza sana na kitu ambacho tulikuwa tunakifuatilia sana ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli ni tishio. Hadi akachukua uchezaji bora man of the match. Yani angalia mashuti ambayo yalikuwa yanapigwa hapo, yani ni kwenda kwamba kama vile anaachia makombora hivi. Na kitu kingine mpaka sasa hivi ambacho tunakijaji hii VAR ya Tanzania, I say ni noma sana, noma sana. Kwa sababu tuseme hakuna ujanja ujanja, kila tukio hata kama ni nini, tunaenda VAR. Kwa hiyo hii VAR ya Tanzania I say ni noma sana. Na hii VAR kama itakuwepo siku ya Simba na Yanga itakuwa ni kituko, maana tunajua hizi timu za dabi ya Kariakoo kuna ujanja ujanja mwingi sana. Inakuwa ni mechi ambayo ni mechi ngumu kiukweli, mechi ambayo inahitaji ufundi, japokuwa wengine wanahusisha mambo ya uchawi sio nini, lakini sasa hivi mwisho umeshafikia sasa. Tanzania sasa hivi inaendelea kujiboresha katika nani ubora ligi na uboreshaji wa mbinu za nani. Maana sasa hivi hakuna mambo ya kusuluhisha sio nini, mara sio fanyaje, hayo mambo tena basi. Kwa hiyo tunaomba tuwaongeze ubora zaidi ili watu wazidi kufurahi. Sasa turudi kwenye mada halisi. Jana kuna magoli mawili yalifungwa na Peter Shalulile Shashaman. Magoli ambayo yalifungwa hapo. Ukiangalia kwa upande wako wewe unaona ni sahihi kukataliwa kama offside. Magoli la kwanza kwa upande wangu mimi nilikuwa naona kama vile ni goli, lakini goli la pili na lenyewe hivyo hivyo, lakini ndio hivyo VAR yetu ikatambua. Je, wewe kama mshabiki uliofuatilia mchezo unaonaje, au una cha kusema, yani una cha kuongezea hapo, unaonaje VAR ipo sahihi au vipi? Unaweza ka comment hapo kwenye comment section tukaona mawazo yako yanasemaje. Na kitu kingine mpaka sasa hivi ambacho bado hatujakielewa kwa upande wa wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans, maana kwa upande wa Azizi Ki pamoja na Selemani Mwalimu hatujaona kwenye mchezo mpaka sasa hivi hatujaona kwenye mchezo. Sijui kuna vitu gani ambavyo vinaendelea au ndio hivyo ilikuwa ni tishio tu, hawawezi kushiriki katika mchezo wa ligi. Hatuwezi jua, lakini sisi taarifa ambazo zitatoka tutahakikisha kwamba zinakufikia wewe kama mfuatiliaji na mtazamaji wa Jado Trend. Endelea kuenjoy, endelea kufurahia taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Sisi tutakuletea kila update ambayo inaendelea na kitu ambacho kinafanyika hapa Bongo pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutahakikisha zinakufikia wewe kama mtazamaji. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili tuendelee Pita pita hapo utajionea miujiza. Oa, kuna shuti moja lilipigwa hapo, lilimkuta yule beki aisee, kama vile sio amepigwa na nini. Ya Maxi Mpia Nzengeli imekuwa ni tishio sana, mchezaji ambaye anafanya vizuri. Sio sasa hivi tu kwamba anafanya vizuri, ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri toka hapo mwanzo, toka mechi zianze. Yaani ni mchezaji ambaye anajituma, anacheza kwenye uhalisia wa uchezaji, hataki sifa wala hataki nini. Ukiangalia Mudathir Yahya jana alikuwa anacheza mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute kweli kweli, alikuwa anashambulia, lakini tulijua kabisa alikuwa anatafuta goli, hatimaye akafunga. Lakini sasa hivi Yanga sasa hivi haina kwamba inamtegemea fulani afunge au fulani ndo atafunga. Yaani kila mtu anawania afunge. Kwa hiyo inakuwa ni yani hata kama umeingia na mbinu gani inakuwa ni vigumu sana kukaba. Kwa hiyo ukiangalia Coastal waliamua kurudi kujilinda. Maana kwa yale mashambulizi ambayo wanapelekewa, Peter Shashamani anataka afunge, Kambwanda nani, yani kila mtu anataka afunge, hadi Baka na Mwamnyeto. Ukiangalia mashambulizi ambayo yanapelekwa ni tofauti kabisa na Yanga ambayo tulikuwa tumezoea. Na hapo bado wachezaji hawajazoeana, kwamba hawajui kwamba fulani anacheza hivi, fulani anacheza hivi, ni bado sana. Kwa upande wako wewe kama mtazamaji mfuatiliaji, una nini cha kuongezea au cha kushauri? Au wewe kama mfuatiliaji tu kwamba una cha kushauri nini? Unaruhusiwa kucomment hapo kwenye comment section ili tujue unawaza nini na unakisia nini. Bye bye, tukutane wakati mwingine tena. Endelea kufurahi na sisi Jado Trending. Tutahakikisha kila jambo ambalo linatokea linakufikia wewe, na bado tuna taarifa nyingi sana ambazo zinatakiwa zikufikie. Hakikisha tu umesubscribe. Bye bye.